GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwisha, na pia tuwaombe radhi sana wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans, tuwatake radhi kwa sababu ya matokeo. Wengi wetu tulitamani kuona kabisa leo ndo tunakwenda kuketi kileleni, lakini haikuwa riski na Mungu amejiandaa, wameonyesha mpira wa ushindani. Na pia tumshukuru pia goalkeeper wetu METACHA Mnata kwa save nzuri ya penalty dakika za lala salama. Hii inapelekea kutupa ile heshima ya kwamba mabingwa wa kihistoria tunakuwa ni ile unbeaten run inaendelea. Kwa hiyo sina ya kusema zaidi ya kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine, lakini pia niwatake radhi kwa namna kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya mchezo wa leo. Yes.
NUGAZ, Yanga Afrika mlikuwa na momentum na hamjapoteza mchezo hata mmoja, lakini leo hii mmeingia tofauti kabisa na siku ambapo tunawaona mmekuwa down sana, lakini mwisho wa siku makosa ya kujirudia. Hamuoni kwamba sasa mnaanza kuachia mwanya watani wenu ambao wameanza kuja? Jana kampiga mtu huko saba.
Matokeo ni matokeo, na katika mpira kuna matokeo matatu: sare, kufungwa na kushinda. Lakini unapokosa kushinda, we Young Africans tunatamani tupate matokeo mabaya ambayo kwetu sisi ni sare. Hayo ndo matokeo ya mwisho ambayo mwaka huu tumeya plan. Kwa hiyo kikubwa tuendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka na neema. Tupo Chamazi Jumatano hii dhidi ya Azam FC ambao nao wamepoteza hapo jana. Kwa hiyo tuwatake wanachama, wapenzi na mashabiki kujumuika nasi Azam Complex Chamazi. Leo timu haikucheza vizuri, na insha Allah Mwalimu Cedric Kaze anajua nini cha kwenda kufanya ili timu ipate kucheza vizuri. Na sometimes mpira unatokea hivyo, na huwa ni kawaida ukiangalia katika historia. Hata mwaka jana tulipotoka kwenye derby dhidi ya watani wetu, mechi iliyofuata tulifungwa. Hata mwaka juzi Mwalimu Mwinyi Zahera aliwahi kulalamika hilo pia. Kwa hiyo sisi tunashukuru hii sare inatosha kwa leo. Tuone siku ya Jumatano tarehe 25 dhidi ya Azam pale Azam Complex Chamazi itakuwaje. Inshallah. Vengine tuwaachie mashabiki, wanachama na wapenzi, na pia tuwashukuru kwa wadhamini wetu Sport Pesa, Brand Chapa, GSM, Taifa Gesi, Anta Sport pamoja na Maji ya Afya, na ninyi wanahabari kwa mchango wenu ambao mnauleta.
Kwa sasa umeanza kuona kwamba ligi imeanza kuwa ngumu tofauti na mwanzo ambapo mlikuwa mnaanza.
Ligi ni ngumu tokea awali na uzuri wa hii ligi mwaka huu timu zimejiandaa na sisi tumejiandaa hapo, na hata ukitazama mechi zetu utagundua kuna kitu ambacho kinazalishwa hapo. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili hapo kesho kutwa tutampata Saidi Ntibazonkiza, atakuja kuanza kazi rasmi Mr Dead Balls ambao kaisaidia timu yake ya taifa mechi zote alizocheza, ana consistency ya kufunga magoli hasa mipira iliyokufa. Kwa hiyo tuombe Mungu atujalie kheri na baraka, siku si chache tutaungana naye, naamini atakuja kutuletea kitu kingine, na Mwalimu Cedric Kaze kwa sababu yeye ni mkufunzi mtaalamu mwenye kujua nini cha kufanya, basi naamini atatufanyia kile kilicho bora.
Mnacheza na Azam kama ambavyo umesema, na Azam wametoka kutandikwa sasa hivi, wamefungwa na KMC jana, lakini mpaka sasa hivi wana hali yao hawana consistency nzuri. Wana hasira pengine katika uwanja wa Chamazi pale, mara nyingi pia wanawapaga tabu Yanga Afrika.
Last time tulipocheza Chamazi tuliwapiga kidude. Kile alikuwa ni nakumbuka ni Gadiel Michael Mbaga mita 36.8 ile kama sijakosea, umbali huo, akapiga mua mmoja ambao uliitika moja kwa moja. Kwa hiyo tunayo historia nzuri ya mchezo uliopita. Kwa hiyo lakini hizi mechi hazihukumiwi na historia, inahukumiwa na dakika 90. Twende tukacheze na Azam, na Azam wajiandae, wanakuja kucheza na Yanga.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.